Inna alladhi yuhibbu linnasi ma yuhibbu linafsihi, hakika yule ambaye anawapendelea watu kama yale anayoyapendelea kwenye nafsi yake. Imruun salima sadruhu min alghilli, ni mtu ambaye umesalimika moyo wake, ni mtu ambaye kimesalimika kifua chake kutokamana na chuki. Walhasadi, amesalimika kutokamana na hasad. Fahuwa la yakrahu an yusaqa alkhairu ila ahadi, mtu anapokuwa kwenye mazingira hayo hawezi kuchukia pindi ndugu yake anapopewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye itakuwa anapendelea watu mambo mazuri kama anavyoipendelea nafsi yake yeye kufanyiwa mambo mazuri, basi atambue miongoni mwa faida ambayo anayoipata ni kuondolewa chuki ambayo ipo katika moyo wake, ni kuondolewa hasadi ambayo ipo katika moyo wake, na wakati huo atakuwa anaona raha na kufurahi pindi ndugu yake anapopewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayash'ura bisaadati idha siqa ila ahadin, wakati huo anajihisi furaha, anajihisi uzuri pindi ile kheri inapopelekwa akapewa ndugu yake Muislamu. Wa kaanna alkhaira siqa ilayhi, na wakati huo ni kama mfano wa ile kheri amepewa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali ile kheri iko kwa ndugu yake Muislamu, lakini kwa sababu moyo wake upo safi, kwa sababu moyo wake hauna hasad, kwa sababu moyo wake hauna kinyongo, hauna chuki, anawapendelea watu mambo ya kheri kama anavyojipendelea yeye mambo ya kheri, basi hii ni faida ambayo anayoipata mwanadamu kama huyu. Wa wudia baina yadayhi, na ile kheri inapopewa ndugu yake anaona ni kama kheri ile imewekwa mbele yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayu nnasi afdalu ya Rasulallah, ni watu gani waliokuwa bora zaidi? Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu gani waliokuwa bora zaidi? Ni watu gani waliokuwa kheri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, mtume akasema, kullu mahmumil qalbi, ni kila mwanadamu ambaye mwenye moyo safi. Saduqi lisani, mwanadamu ambaye ana sifa ya ulimi wake kuzungumza ukweli. Qalu, wakasema masahaba, saduqu lisani naarifuhu, yule ambaye ulimi wake unazungumza ukweli, ya Rasulallah, tunamjua mtu huyo. Fama mahmumul qalbi, ni nani ambaye mwenye moyo safi? Qala, mtume akasema, huwa taqiyun naqiyu, ni yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu, ni yule ambaye atakuwa na hofu ya Mungu, ni yule ambaye atakuwa anamuogopa Allah jalla fi ula, na moyo wake ambao ni safi, la ithma fihi, moyo ambao hauna dhambi ndani yake, wala baghya, moyo ambao hauna sifa ya kumdhulumu mtu, wala ghilla, moyo ambao hauna sifa ya chuki kumwekea mtu, wala hasada, wala moyo ambao hauna sifa ya hasad. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3416. Sheikh Albani kaisahihisha katika kitabu chake Asilsilati Sahiha, utaipata kwa nambari 948.